Wetu wa baraza kuendelea kutupa nafasi. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ile wiki tulizungumza kusikia sauti ya nani kuliko kusikia sauti ya mtu. Unaposikia sauti ya Mungu, Mungu anabadilisha mazingira. Amen. Unaposikia Mungu anaongea, Mungu anaongea, anapenda akuinue, lakini hautaki kuinuka. Leo tutazungumza kitu kingine. Kusikia sauti ya Mungu inafuatana umtengenezee mazingira. Amen. Kusikia sauti ya Mungu umtengenezee nini? Mazingira. Kitu kingine cha tatu, maana yake sauti ya Mungu mtengenezee mazingira. Mungu anataka umsaidie. Mungu anataka na wewe ufanye je? Mungu anasaidiwa. Hiyo utaniambia umetuchanganya. Mungu anasaidiwa je? Na ndio hii ndio anatusaidia. Mnanielewa? Mungu anataka umsaidie, umchukulie. Mchungaji hawezi kaendelea bila wa kukusaidia. Mchungaji, wazee wa kanisa, mweze mkaenda na hawa hawajawasaidia. Mungu naye Yesu Kristo hawezi akafika popote kama hana mtu wa kusema je, wa kumsaidia. Hivi naeleweka? Utasema umetuchanganya. Amen. Tukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, samani, Kutoka, andika Kutoka. Kutoka 3 mstari wake wa 5. Mwingine anatutafutia kitabu cha Waamuzi. Nataka tusome pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Waamuzi 6. Mwingine anitafutia Waamuzi 6. Amen. Nitakupa verse ukitaka kusoma, lakini nataka kwanza hiki kitabu cha Kutoka 3 ngapi? 5. Nani anapata? Soma baba.
Biblia inasema Kutoka 3, Kutoka sura ya 3 mstari wa 5.
Inasema nini? Inasema nini?
Biblia inasema naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndio. Mungu anataka umsaidie, umtengenezee mazingira. Na kabla Mungu haujamtengenezea mazingira, utengeneze mazingira yako kwanza. Amen. Pigia Yesu mikono. Kabla hujatengeneza mazingira ya Mungu, tengeneza kwanza mazingira yako. Mazingira yako ya kiroho yako je? Uliza mwenzako, mpe mkono. Mazingira yako ya kiroho iko je? Mungu atusamehe. Unakuta mtu ametoka nyumbani, yeye na mke wametoka nyumbani, hakuna kuambiana twende kanisani. Mmoja anamwambia umevaa huko? Nimevaa bwana. Maana mimi navaa. Mimi utanikuta njiani na naondoka. Mke na mume. Mmoja yuko upande mwingine huko. Umefika wapi? Mimi nishapanda gari. Huko baba, huko ni baba. Tengeneza kwanza mazingira ili Mungu atumike na nyinyi. Amen. Tuko pamoja? Mama mchungaji, nakupenda sana, njoo hapa rafiki yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ukitengeneza mazingira ya ndani ya ndoa yako inakuwa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mazingira yako je? Watu wakilala wawili, hapana kukurupuka tu, unaanza vaa kiatu natoka nje. Unalala wawili, mke na mume. Bwana umeamka. Itika sasa mama mchungaji. Tuko vizuri. Unasikia mazingira hayo? Sasa mimi leo naenda hivi, nikirudi nikute chai, nenda mume wangu. Hivyo ndio mazingira. Mtu anakurupuka amevimba, ndio huyu anaenda. Baba yake Tutununue kwanza nini? Wale watoto wanahitaji pesa na tunahitaji tununue uwanja. Unaonaje? Hapana, mume wako tusaidie kwanza watoto. Wakimaliza hilo, sasa leo unaona tufanye duka fulani haliendi, tubadilishe pale, ndio mnakubaliana. Lakini huko nakuta huyu ana hela zake, mume ana zake, huyu ananunua kiwanja kivyake, mume naye amenunua kivyake. Hivyo kweli unaenda mbinguni, unaenda kuzimu? Hivyo kweli unatengeneza mazingira kweli mtabarikiwa? Hamwezi mkabarikiwa, kwa sababu ukileta za mama na za baba mnachanga pamoja, si ndio? Mnanunua kitu kenye kinajulikana na familia. Lakini baba anasema mke wangu ana roho mbaya, na nyinyi wake muwe na roho nzuri. Mnajiba wenyewe mpaka mume anakuficha hela juu ya kudokoa kidogo, leta nguo uziki. Mazingira yanawashinda kwa sababu hamueleweki. Mungu atuhurumie. Watu wa kwenda pamoja wanasema leo tunaenda kanisani, umevaa mume akichelewa mke naye achelewe. Mnanielewa? Mume amechelewa na mke naye afanyeje? Mwache watoto niangalie huku. Mama mdogo niangalie huku, hapana kuangalia watoto kule. Shetani anakuambia kule kutingizika. Nasema mume akichelewa mke naye hey! Kwa sababu usimwachie shetani. Nendo kaka. Unajua Adamu angekuwa na mke wake katika shamba na Eva angedanganyika. Weka kichwani hilo. Adamu muda alikuwa amebaki mwenyewe, mke akaondoka akaenda katika shamba akizurura zurura, ndio kwenye shetani alipata njia. Inaingia kichwani. Shetani akazungumza na mke kwenye Adamu yu hayupo. Kwa sababu alisema baba anapozoea zoea mama sitapata nafasi, hapa nimepata nafasi. Wakapoteza mazingira mazuri Mungu alikuwa amewapa. Mungu atuhurumie sana. Hivi inaeleweka sasa? Kama wewe unaenda kanisani, mko wawili, mwambie mume mke wangu anza kuvaa. Mnanielewa? Mmoja anapika chai, mwingine anaosha watoto. Hiyo ndio ndoa. Hamjui ndoa. Ndoa leo inakuwa ni ndoano. Leo mchungaji amesema tutatangazia wanandoa, baba ndoa ikishakuwa ndoano. Baba watu hawaeleweki. Unaona wanakaa hivi hivyo, kuna watu walikuja hawajasemeshana ndani ya nyumba. Hapa wako hapa. Nyumba zinalungula wa baba na wa mama. Kuna watu wanakuja tu hapo, wakitoka kila mtu anapita kushoto mwingine kuume. Kurudi nyumbani kutanana kulala kitandani. Kila mtu anakurupuka kushoto kuume. Tengenezeni nini? Mazingira. Ili Yesu afanye nini? Atembee na sisi. Mungu akamwambia Musa, usisogelee hapa, vua kwanza viatu, tubu kwanza dhambi. Mungu atusaidie. Nazungumza watu wawili leo, nazungumza Gideoni, nazungumza na Musa. Hayo maneno uyaandike. Gideoni iko katika kitabu cha Waamuzi, Musa iko kitabu cha Kutoka. Nazungumza watu wawili namna walitembea na Mungu wa mbinguni. Amen. Biblia inasema.